Kwa hivyo hii ya kuonyesha kwa haya madhambi makubwa jamani, hatari sana. Kama mlivyofahamu, kuna dhambi ndogo kisha kuna dhambi kubwa, na hizi dhambi kubwa ndio za kupeleka dhambi ndogo za kupeleka kwenye dhambi kubwa, dhambi kubwa za kupeleka kwenye mambo ya kufru. Kwa hivyo tujitahadhari sana, na siku zote binadamu Muislamu hujiangalia yeye imani yake. Hilo ndio la muhimu kabisa bwana. Usijitizame tu mwili wako na biashara yako, pesa zako, nyumba yako iko vipi. Kila siku atakapojiangalia, mimi imani yangu leo iko vipi? Imezidi, imepungua? Nimekaribia leo kwa Allah, kwa Mungu wangu, ama leo nimekwenda mbali zaidi? Kwa sababu hilo ndio la muhimu kabisa. Kama alivyokuwa akisema Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, akisema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jiitie hisabu wewe nafsi yake kabla siku ambapo utakapotoa wewe kwenye hisabu mbele ya Mungu. Maneno makubwa hayo. Jihisabu wewe nafsi yako leo, mimi leo ninafanya nini? Kama alivyosema mmoja katika wale wema waliopita, kila siku wewe jiulize, leo mimi nimefanya jambo gani la mimi kustahiki pepo? Haya ni mambo muhimu sana. Almuhasaba ni katika amali kubwa sana binadamu aweza kufanya. Wewe kukaa ukajipima tu, imani yangu mimi iko vipi? Mwezi uliopita mpaka hivi leo nimefika wapi? Siku ngapi sijasoma msahafu? Hizi sala za sunna nimeswali ngapi? Kuna watu wangapi niwapa usaidizi wangu? Na hapa tumejua usaidizi si pesa tu bwana. Mtu kamsaidia kubeba mifuko yake tu ni sadaka. Kuna wangapi nimewasaidia kwa neno zuri? Kwa hivyo jihesabu kabla hujahesabiwa. Na ndio pale unapojua kwa dhambi unapofanya imani yako hupungua bwana. Na hiyo ndio itikadi yetu sisi Waislamu bwana. Imani yaongezeka kwa kufanya mema, imani yapungua kwa kufanya maovu. Kwa hivyo sema Ibn Abbas, pale anapozini, anapoiba, ni kama imani kwa ni kanzu ikavuliwa. Sawa.